Naam, mtazamaji wangu, nakukaribisha tena kwa mara nyingine kwa moyo wa ukunjufu. Leo tuangazie kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 26 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 25. Katika Samueli wa kwanza sura ya 26 tunaona tukio la ajabu kabisa. Baada ya wana wa Israeli kumwomba Mungu awapatie wafalme, Mungu akawapatia mfalme Sauli. Sauli hakumpendeza Mungu. Kwa wakati huo huo, Mungu akamwinua Daudi ili awe mfalme wa Israeli. Sauli akachukizwa, akaandaa jeshi la watu 300 kwenda kumuua Daudi. Taarifa zikamfikia Daudi, na yeye Daudi akatoka alipo, akapeleleza, akagundua Sauli yupo katika pori gani. Daudi akafunga safari akiwa na kamanda wake mkuu Abishai. Wakafika alipo Sauli, wakamkuta amepigwa usingizi mzito na Mungu. Daudi akamwangalia Sauli. Kamanda mkuu wa vita wa Daudi Abishai akamwambia Daudi, huu ndo wakati mwafaka, Mungu amemweka Sauli chini yako, niruhusu mimi nimpige pigo moja tu angamie. Daudi akamwambia Abishai, usimuue Sauli, maana ingawa amefanya hayo aliyofanya, bado yeye ni mtumishi, ni mpakwa mafuta wa Mungu. Daudi anamsamehe mtu ambaye amekuja na jeshi la watu 300 kuja kumuua, kuja kumwangamiza. Daudi anamsamehe. Wewe umewasamehe wangapi waliopanga uadui katika maisha yako? Unashindwa kumsamehe mtu mmoja tu ambaye hata bakola hana mkononi, hajashika hata jiwe tena, wala hana mpango wa kukuangamiza. Unashindwa kumsamehe baba, mama, mume, mtoto, mke. Daudi anamsamehe Sauli aliyekuja na jeshi la watu 300, kamkuta amelala na jeshi lake lote wamelala fofofo. Daudi anatangaza msamaha. Maisha yetu yanapaswa tusameheane. Leo wako wanasiasa hawasameheani, wanapanga visasi. Wanasiasa wengi wa Afrika na dunia wanauana, wana kisasi, hawasameheani.